Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Ikhwata al-iman, namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namtakia rehma na amani kipenzi yetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Biidhnillahi ta'ala nataka nizungumzie kuhusu je, watu wanaweza sali vipi nyumbani Eid? Sababu ikhwata al-iman, vile virus corona na misikiti kufungwa, watu wakaambiwa wote wasali nyumbani, hakuna kusali misikitini, hakuna kusali uwanjani, mtafanya vipi? Ikhwata al-iman, inshallah taala, ya kwanza ambaye nataka kuzungumzia salati ya Eid ni kitu ambaye kwamba sheria imeweka na ni kitu ambaye kwamba Muislamu anafaa kuswali katika nyumbani kwake kama hamna mahala pa kusali kama uwanjani ama misikitini. Kitu ya kwanza, waweza kusali nyumbani kwako inshallah taala, wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na mke wako inshallah taala, au wewe na marafiki zako, hata kama kuna watu wawili watatu nyumbani mnaweza kuswali. Namna ya kuswali inshallah taala ndio tutataja. Kabla tutaje namna ya kuswali, kwanza kabla ya sala unafaa kufanya nini? Kabla ya sala, ikhwatal iman, unafaa kufanya unaoga vizuri sana, kisha unapaka marashi yako mzuri, manukato ambayo kwamba ni safi ni mzuri. Baada hiyo unavaa nguo yako ambayo kwamba ile inapendeza zaidi, hata kama si nguo mpya, basi unavaa nguo ambayo kwamba yapendeza, nguo ambayo kwamba yavutia, nguo ambayo kwamba yasimama naye mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ingine ambayo kwamba unafaa kufanya, unafuturu na tende kabla ya sala, unafuturu na tende, sababu kuna tofauti ya Eid al-Fitr na Eid ya al-Adha. Eid al-Adha unaamuka kama haujakula kitu, na Eid al-Fitri asubuhi ukiamuka tena Ramadhani imeisha, kwa hivyo unafuturu na baadhi ya tende, unaweza kula kachakula kadogo, kisha unaenda kukaa katika masala yako ndani ya nyumba yako. Kama ni wewe na mama ya watoto na kijana yako na msichana yako, kuna namna mtasimama ndani ya sala. Kabla ya kusimama kwa sala, mnakaa mnaendelea na takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbira kama haya ndio mnaendelea. Ikifika wakati ya kusali ambaye ni kuanzia saa 1, 6:30 ama saa 1 au saa 1:30, ikifika mnawacha kufanya takbira, alafu mnasimama kwa kusali. Kama ni wewe na kijana yako na mama na msichana yake, basi baba na kijana mnasimama safu moja mbele na mama na msichana wanasimama safu ya nyuma, laini ya nyuma. Kama ni wewe na mwanaume moja na kijana yako na mama na msichana yake, basi wewe kama mwenye kusalisha anasimama mbele, kisha mwanaume na huyu kijana yako wanasimama katikati, alafu kisha mama na msichana wanasimama nyuma. Kama ni baba na wanaume kadhaa na vijana kadhaa na wamama kadhaa na wasichana kadhaa vile vile, basi wewe mwenye kusalisha unasimama mbele, wanaume ndio safa ambayo kwamba inafuata ama laini inafuata. Laini nyingine ni vijana ambao kwamba ni wavulana, laini nyingine ni wamama, laini ya mwisho itakuwa ni wasichana. Kama lakini laini ni ndefu na itakuwa fupi fupi, basi hamna shida vijana kujaza laini ya kwanza alafu waende kwa laini ya pili pia, na vile vile wasichana pia kujaza laini ya wanawake, laini ya wamama, kisha waende laini ya nyuma pia hamna shida. Hivyo ndo namna sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam inatufundisha kusimama. Kwa kusali, mwenye kusalisha anasema Allahu Akbar, takbira ya kwanza ya kufunga sala, takbira ya kuanzia. Baada ya takbira ya kuanzia anasema takbira saba nyingine. Kwa haraka ya kwanza takbira saba nyingine ndio anatamuka baada ya takbira ya kwanza. Kisha anasoma sabihisma rabbikal a'la, alafu kwa haraka ya pili anasema takbira tano. Baada ya takbira ya kuamuka kwa sujudu anasema takbira tano nyingine, kisha anasoma hal ataka hadithul ghashiya. Au kwa raka mbili unaweza soma Qaf na idha iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Raka ya kwanza Qaf, raka ya pili iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Kwa hivyo ikhwata al-iman, hiyo ndo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesalisha nayo na masahaba yake ridwanullahi alayhim. Na vile vile kama haujui hizo sura ambazo kwamba ni hizo, waweza sali na sura nyingine yoyote ambayo kwamba waweza kusoma. Ukimaliza sala hamna khutba, mnaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha mnaondoka katika kwa hiyo masala. Ikhwata al-iman, Baada ya kusali sala ya kama hiyo, hamfai kufanya vitu ambazo kwamba sheria inakataza, kama kusikiliza muziki, kama kufanya vitu ambazo kwamba ni za haram, kama kitu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kubali. Sababu umefunga mwezi moja siku 30, kisha wewe kuharibu saumu yako ya mwezi moja na kufanya kitu ambaye kwamba haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, ni kitu ambaye kwamba dini haikubali. Kwa hivyo inshallah taala, kuwa na furaha siku hiyo, kula, kunywa na familia yako, na avoid vitu ambazo kwamba zinaweza haribu amal ambayo kwamba ulikuwa ukitekeleza kwa miezi mizima. Kwa hivyo ikhwata al-iman, hii ndio namna ambayo kwamba sheria ya Kiislamu inatuamrisha, namna sheria ya Kiislamu inatuonyesha. Kwa hivyo Eid sala yake unaweza sali, lakini unasali bila nini? Unasali bila khutba, unasali bila khutba. Kwa hivyo hayo ndio inshallah taala naweza kukumbusha na naweza kushare na nyinyi inshallah taala. Wa ala hadha wallahu a'lam wa akram wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kama kuna swali yote ya dini unaweza ni contact kwa hizo ma email zangu inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في رمضان.